Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi ila kuregesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizotuneemesha, neema ambazo tazifahamu na kuna nyingi zaidi ambazo bado hatuzijui, na neema kubwa na ya juu kabisa ambayo Allah amekuruzuku wewe na mimi ni neema ya Uislamu na ni neema ya iman. Si ujanja wetu wala si kuwa wazazi wetu ni Waislamu au marafiki ni Waislamu au community tunayoishi ndani yake ni ya Uislamu. Ni kwa sababu ya Allah kukuchagua wewe na kunichagua mimi ndo leo tukawa sisi ni Waislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alotuongoza sote, na isingekuwa Allah kutuongoza leo pasingepatikana na yeyote kati yetu miongoni mwa Waislamu. Na wahusia na kuihusia nafsi yangu mwanzo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndo wasia ambayo Allah ametupatia sisi na aliwapatia wale waliokuwa kabla yetu sisi. Allah asema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, hakika tumewahusieni nyie na wale waliokuwa kabla yenu, anittaqullah, mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumcha Allah ndo kuna kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Allah yasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida, enyi muloamini mcheni Allah na semeni yale ya kweli, natija yake yuslih lakum a'malakum, mambo yenu yatakuwa sawa. Wayaghfir lakum dhunubakum, na madhambi yenu Allah atayasamehe. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yoyote yule mwenye kumtii Allah na mtume wake, basi hakika huko ndo kufaulu, tena kufaulu kukubwa. Ndugu zangu katika iman, hii taqwa Allah ambayo Allah ametuhusia sisi ndo mfunguo pekee wa kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Na ndo kaona mara kwa mara kwa mapenzi yake Allah kwetu sisi akawa yutujalia causes tofauti zenye zitatupelekea sisi kuwa karibu na Allah na kuwa na takwa Allah. Zimebaki siku tano au kidogo kuliko tano, sita au tano, tuweze kufikiwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ni madrasa ambao yaja kutufundisha mengi, na natija yake mwezi huu au madrasa kama hii ni ukimaliza hii kozi unaondoka na takwa Allah. Wema waliotutangulia walikuwa wakisema, Allahumma la tahrimna khaira ma indak lisharri ma indana, ewe Allah usituharamishie kheri zote zilokuwa kwako kwa sababu ya madhambi na shari tunayofanya sisi. Usituweke mbali na kheri zako kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya sisi. Allah katika Qur'ani yasema, lau kama Allah angekuwa yuwaadhibu tu kwa yale mnayoyafanya, basi pasingepatikana na yoyote juu ya mgongo wa ardhi. Umefanya dhambi, hapo hapo unapigwa strike.
Ndio wema wakawa wanasema, ya Allah, mema uliokuwa nayo tupatie sisi na usiangalie madhambi tunayofanya sisi. Tunamwomba Allah atufikishe katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, neema hii asituweke mbali nayo. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mengi ambayo kwamba tunajifunza ndani yake, na kwa sababu pana kheri kubwa ndani yake, Rasulullah alikuwa akiwapatia bishara masahaba kabla kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imepokelewa na Ahmad na An-Nasai katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba zake kabla qudumi Ramadhan, kabla ya kuingiliwa na kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, akiwaambia faqad jaakum shahrun mubarak, hakika mwezi ambao mtukufu wenye baraka inawajia, mwezi ambao imefaradhishwa ndani yake kufunga, mwezi ambao milango ya pepo yamefunguliwa, mwezi ambao milango ya moto yamefungwa, mwezi ambao shayatin wamewekwa mbali, mwezi ambao ndani yake kuna qiyamul layl, kuna Lailatul Qadr. Na yoyote mwenye kuharamishwa na kheri ya Lailatul Qadr basi ameharamishwa na kheri nyingi sana. Ni mwezi ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Quran. Mwezi ambao wanadamu wanajifunza ndani yake as-sabr, wanadamu wanajifunza ndani yake ash-shukr. Ni mwezi ambao hamna anayejua thawabu na ajri yake isipokuwa Allah. Yeye asema as-saumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mie ndo nitakayoilipa. Ni mwezi ambao una qiyamul layl. Kwa nini tusifurahike na mwezi kama huu unaokuja? Miongoni mwa mambo ambayo kwamba tutajifunza ndani ya mwezi kama huu ni kuhisi ile njaa walioipitia masahaba na aloipitia ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ni kuwa na huruma pia kwa wale wanyonge waliokuwa baina yetu. Pale saumu imekushika, kiu imekubana, kumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu asema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lailatan, usiku mmoja Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitoka nyumbani kwake, watu wamelala, yeye ametoka nje anazunguka, sababu ni aljuu alladhi asaba, njaa ilomfikia yeye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Atembea mtaani Madina, akutana na Abu Bakar radhiyallahu anhu, akamuuliza, ewe Abu Bakar, kitu gani kilichokutoa nyumbani muda kama huu, usiku huu, nini kimekutoa nyumbani? Amwambia, ya Rasulullah, aljuu, njaa. Amwambia, paka na wewe Abu Bakar, wewe pia una njaa? Wakasuhubiana wawili, wakitembea wanatafuta wapi watafikia, labda mpate mtu yuko macho. Watu wote wamelala. Mara anakutana na mtu akitizama vizuri, Umar ibn al-Khattab. Wanamuuliza, ya Umar, nini kilichokutoa nyumbani saa hii? Anaambia aljuu, njaa. Rasulullah, Abu Bakar, Umar wanashikana pamoja, sasa wote wana njaa. Wakafika kwa nyumba ya mwansari mmoja, Rasulullah akabisha, akawakaribisha nyumbani kwake, akawapatia maji ya baridi na akawachinjia mbuzi, akaichoma, akawapatia nyama. Rasulullah akala nyama ya kuchoma na akanywa yale maji. Abu Bakar pia akala na akanywa.
Umar pia akala akanywa mpaka wameshiba. Kisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akakitizama kile chakula, akatizama yale maji, akamtizama Abu Bakr, akamtizama Umar, kisha akawaambia, wallahi latusalunna yawmaidhin an hadha an-na'im, wallahi mtakuja kuulizwa kuhusiana na hii neema hii ambayo Allah amewapatia. Ametoka ana njaa, Abu Bakar ana njaa, Umar ana njaa, hawana kitu nyumbani, wamepata hapa nakula hiki kidogo alichokipata Rasulullah yawakumbusha, bwana, nyie mtakuja kuulizwa kuhusiana na hii neema ambayo Allah amewapatia. Utizame na ujue, kumbuka ya kuwa zilikuwa zikipita siku kadhaa bila ya mtume kula. Ka'b bin Malik anaingia msikitini, anamuona Rasulullah amekuwa pale, rangi imebadilika katika uso wake. Anamuuliza, ya Rasulullah, una tatizo gani? Anamwambia, siku tatu hamna chakula kimeingia katika tumbo ya mtume wako. Ikamgusa Ka'b, machozi yakamwagika, aenda mbio kutafuta kibarua ili alipotende. Akachukua zile tende akaja mbio kwa Rasulullah, siwezi vumilia wewe usikie njaa, tende hii ya Rasulullah. Rasulullah akala zile tende, anamwangalia Ka'b, anamwambia, atuhibbuni ya Ka'b, unanipenda hivi ewe Ka'b? Anamwambia, ndiyo ya Rasulullah. Una hakika kuwa unanipenda? Chunga maneno yako. Ambia, ndiyo ya Rasulullah, mimi nakupenda. Rasulullah akamwambia, basi jitayarishe, kila yule ambaye atahisi, yani anampenda Rasulullah, lazima na yeye ataonjwa na mtihani wa njaa. Wallahi, hongereni sana ikiwa mshawahi pata mtihani wa kusikia njaa. Tunamwomba Allah atujalie miongoni mwa wale wanaompenda Rasul sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Abu Huraira radhiyallahu anhu yuingia msikitini, akamkuta Rasulullah yuasali kwa kukaa. Akamuuliza, ya Rasulullah, mbona leo waswali kwa kukaa na nishazoea na kuona ukisimama? Rasulullah amwambia, wallahi ni njaa iliyompata mtume wako mpaka nimeshindwa kusimama leo. Katika vita vya Khandaq, Waislamu wanavamiwa na watu 10,000 Madina, njaa imewafika, masahaba wamefunga mawe katika matumbo yao, Rasulullah amefunga mawe mawili. Anakuja sahaba akamtizama Rasulullah akaona hii si sawa hii. Akakimbia mbio nyumbani akamwambia mke wake kuwa nimemwona Rasulullah katika state ambayo hainiridhishi, mawe mawili. Leo tukienda nyumbani tumeweka oda upikiwe biriani sijui na vitamu tamu fulani, ushapikiwa biriani unkosa tu juisi, itakuwa vita nyumbani. Hapa mtume wako amefunga mawe. Katika hadithi nyingine mtume asema, mimi siogopi kwa nyie mtakuwa mafukara, bali nawahofia neema itakuja kufunguliwa, nyie mtakuja kuwa na mali nyingi, nyie mtakuja kuwa na manyumba mengi, nyie mtakuja kuwa na magari, nyie mtakuja kuwa na mali mpaka hazihesabiki. Fitna ambayo itawatawala hivi leo si hali yetu hii. Leo pamoja na kuwa na mali nyingi, Uislamu hauendelei. Kwa nini? Kila mmoja ajali tumbo lake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amefunga mawe mawili katika tumbo. Huyu sahaba amemwambia mke wake, kuna unga kidogo, kanda tupike mkate.
Akachinja mbuzi, akawa na mbuzi mmoja mdogo akamchinja, wakaanza kupika ile nyama. Akaja mbio kwa Rasulullah, ya Rasulullah, naomba uje na wawili watatu, labda kuna chakula kidogo kule nyumbani. Rasulullah akatangaza kwa wanajeshi wote wa Khandaq, jamani, nyote mmealikwa nyumbani kwa huyu bwana, nyote mmealikwa nyumbani kwa huyu bwana. Matumbo akaanza kumuma, akaenda mbio kwa mke wake, e bwana, nimemwalika mtume na watu kidogo, lakini anakuja na jeshi zima. Mke wake akamuuliza, amekuambia nini Rasulullah? Asema, Rasulullah ameniambia tusitoe mkate katika oven ile na wala nyama isitolewe katika sufuria. Akaambia, basi kama Rasulullah amekwambia hivi, lazima ana taarifa. Allah awajalie mama zetu, banati zetu, dada zetu wawe kama huyu mwanamke, wawe tayari kumwamini Rasulullah katika kila njia. Rasulullah akaja akakishika kile chakula, akawa anawapakulia masahaba, akiwapatia nyama, mkate, nyama, mpaka jeshi zima wakala. Kisha akala yeye na chakula ikabakia kwa ajili ya familia ile. Lakini sehemu ninayopataka njaa Rasulullah aliipitia, masahaba waliipitia njaa. Abu Huraira radhiyallahu anhu amekaa njiani, atamani apite sahaba, amwambie Abu Huraira twende nyumbani. Akapita sahaba wa kwanza, vipi hali Abu Huraira? Alhamdulillah. Akaenda wa pili, wa tatu, akapita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwona, akahisi ya kwa Abu Huraira ana njaa. Akamchukua Abu Huraira akaenda nyumbani, palikuwa na maziwa kidogo. Akamwambia Abu Huraira, waite ashabu sufa wote. Akaenda akawaita wote, sema maziwa niliona mimi ni kibakuli kidogo, hii hainitoshi mimi tu, Rasulullah amesema tuite ahlu sufa wote, lakini ni amri yake. Akaenda kuwaita wote, wakaja wote wakanywa. Abu Huraira akanywa mpaka akashiba, kisha Rasulullah akanywa. Sehemu ninayopataka mimi, Abu Huraira alikuwa na njaa. Masahaba walipitia njaa mpaka mmoja asema, niliokota ngozi ya ngamia, nimeenda sehemu kujisaidia haja ndogo, nikasikia sauti kama mkojo ule unamwagikia kitu kigumu, nikiangalia ni ngozi ya ngamia, nikaichukua nikaiosha, nikapika, nkala. Alikuwa hajakula chakula huyo. Sasa mwezi wa Ramadhan unakuja kutufunza njaa, ili tuwahurumie hawa wasiokuwa nao na tuweze kuhisi walipitia nini masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Somo la pili tunaojifunza katika mwezi huu wa Ramadhan ni taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wewe huruhusiwi kula unapotaka wewe na huruhusiwi kuacha kula unapotaka wewe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ufunge pale kabisa, yani kula daku yako karibu na alfajiri inapoingia. Na yule mtu ni bora yule mwenye ataharakisha kufuturu. Sasa wewe ukitaka eti utakula mpaka alfajiri ishapita, hairuhusiwi, na ule kabla magharibi imeingia pia hairuhusiwi. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Hii yatufunza katika maisha yako ili uweze kufanyikiwa. Shikana na yote ambayo Allah anakuamrisha na kaa mbali na yote ambayo Allah anakukataza. Somo la tatu tunaojifunza ndani ya mwezi wa Ramadhan ni at-tauba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni mwezi ambao kila Muislamu Anapata courage ya kufanya mema, anapata courage ya kufanya istighfar, ya kuisoma Qur'an. Shaitani ashafungwa, ambaye kazi yake kubwa ni kukushawishi mimi na kukushawishi wewe na mimi. Na tauba ya kweli ni tauba kama ile aliyoifanya baba yetu Adam alayhi salam, pale Allah alipomwambia Adam alayhi salam, usile kutoka kwa mti huu. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wala taqraba hadhihi ash-shajara, usikaribie hii mwezi. Adam alayhi salam akashawishiwa na Iblis, waqasamahuma inni lakuma la minan nasihin, wallahi nawapia kula katika huu mti, mimi nakuhusia tu, huu mti ukila utaishi milele. Adam alayhi salam akateleza. Pale tu alipogundua ya kuwa amekosea, alitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tauba yake ilikuwa na mambo matano ambayo ndo tauba zetu zinatakiwa ziwe na mambo matano haya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Mambo matano yaliyopatikana katika tauba ya Adam alayhi salam. Ya kwanza, aqarra ala nafsi. Pale tu alipoambiwa Adam umekosea, alikubali, hakulaumu mtu, lakini si mimi ambaye kwamba nimekosea, ni huyu Ibilisi ndo alionipoteza mimi, ni huyu Ibilisi ndo alionionyesha njia ambayo si sawa. Akakubali katika nafsi yake ya kuwa mimi nimekosea. Jambo la pili, nadima, akajuta, kwa nini mimi nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na neema zote alizonineemesha, ameniweka katika pepo yake, akanivisha mavazi, akanilisha, mbona nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, lama nafsahu, alilaumu nafsi yake. Jambo la nne, aliharakisha, asraa tauba, aliharakisha kutubia. Hakusema nitasubiri kesho au nitasubiri mpaka nzeeke au ikifika Ramadhani ndo nitatubia. Aliharakisha katika kutubia. Na jambo la tano, alinyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, tumezidhulumu nafsi zetu, wewe Allah usipotusamehe, wewe Allah usipotuhurumia, kwa hakika tutakuwa katika hasara kubwa, itakuwa tuko katika hasara kubwa. Ili tauba zetu zikubalike Waislamu, lazima mwanzo tusianze kunyosheana vidole, wala tusiseme sijui huyu yule yule. Umepotea wewe, hamna lokushikia silaha kakulazimisha kuzini, hamna lokushikia silaha kakwambia bwana, huu mwezi wa Ramadhani huu ni mwezi wa kufanya ibada, sisi tukutane kule Makadara kule slash.
Sisemi slash ni haram, lakini ule mkusanyiko pale, wanaume na wanawake, mabanati wa Kiislamu watoka nyumbani waaga naenda swali tarawih. Tarawih gani Makadara jamani? Kuna tarawih gani kule? Sasa tusienjoy, kwani kuenjoy? Huu ni mwezi wa kukurubia, yani kuwa karibu na Allah. Si mwezi wewe miezi 11 wewe enjoy bado tu. Mwezi ambao ukiswali faradhi thawabu zake zinazidi, sunna thawabu yake ni sawa na faradhi. Wewe hutaki eti wataka kuenjoy. Kijana anatoka nyumbani, mie naenda tarawih. Binti yako anatoka nyumbani, mie naenda tarawih. Baba kashaswali, Allahu akbar, huyo binti apanda tuktuk kule. Kuna kijana mmoja amsubiri, na hamuogopi Waislamu? Pale uko pale ndo mauti amekufikia hapo. Uko hapo sasa, wewe una mchumba wako, love you love me, mwadanganyana, ndo mauti ya kufikia hapo. Wafufuliwa wafanya zinaa, tena mbaya zaidi ndani ya Ramadhani. Wajitetea vipi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ikaiyo kando, kuna Valentine kesho. Waislamu utawakuta kwa wengi, Waislamu na virozi zile love you kwa wingi. E bwana, mpende mke wako kila siku. Binti yako ambaye hujamuoa usimdanganye. Wataka kuoa kaoe, usidanganye binti za watu. Na mke wako mpende kila siku, si siku moja tu kumpenda. Alafu ulama wanatuambia kuna mambo manne ni mbaya zaidi kuliko lile dhambi uliofanya. Mambo manne ni ashar, mbaya zaidi kuliko lile dhambi uliofanya. Ya kwanza istisghar, kudogosha na kudharau lile dhambi. Asi ninambusu tu, kwani ninafanyaje? Jambo la pili istibshar, kupeana bishara. Bwana ati una ngapi? Ah, mimi nina wasichana wawili, mimi nina 10. Na wote hawajui bwana, wajiona superstar. Hii dhambi zaidi kuliko kufanya lile dhambi lenyewe. Ya tatu ightirar, kuhisi ya kuwa si chochote, mie nitafanya, we ongea mpaka uchoke, nitafanya, utanifanyaje? Na la nne israr, kuendelea katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika mwezi huu inatufundisha kuwa tutubie na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, imefaradhishiwa kwenu kufunga. Huko kufaradhishiwa ni sababu ya kuwaleteni nyie karibu na Allah, na siku wa Allah yafurahi kutuona tukiwa na njaa na kiu. Katika madrasa hii umefunga, ukasali qiyamul layl, ukasali tarawih, ukafanya ibada kwa wingi, ukafanya istighfar, ukaomba dua kwa wingi, ukamshukuru Allah, ukawa na subra, ukajifunza kuhurumiana, ukajifunza kupendana. Mwisho kabisa Allah anatupatia certificates. Certification yenyewe la'allakum tattaqun, ili muwe na taqwa.
Iwapo tutafunga vizuri mwezi huu na tukamtii Allah, mwezi ukiisha itakuwa una takwa Allah. Kisha niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Allah subhanahu wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم.